Hello, hello my beautiful people, nawasalimia wote mnaonisikiliza ama mnaoona kipindi hiki. Basi sauti hii unayosikia ni ya Simba from Side, mnyama toka kusini, aka Bin Laden. Nikwambia hivi niko pamoja na mmoja katika waimbaji chipukizi ambao wanafanya vizuri ndani ya tasnia ya muziki au niseme Buja Flava. Brother Salama,
Salama, nyama kabisa, fulu.
unyama fresh kabisa. Yeah, nilikuwa napenda watu ambao wanatazama kwa muda huu waweze kufahamu niko pamoja na nani.
Kwa kunifahamu mimi, ndio kwa majina huenda labda tuseme majina ya kisanii zaidi, ya kisanaa. Kwa majina wanaita Smiling Don. Cause mimi mwanamuziki, mwanamuziki wa R&B.
Chipukizi lakini nilikufahamu nyuma kama mwigizaji, kama comedian, maybe today na kuona kama mwimbaji.
Chipukizi. Kweli niliwahi kuwa mwigizaji kama comedian, lakini ilikuwa ni awali, lakini kwa sasa nimeona ni prove katika mambo ya music.
Kitu gani kimekuhamasisha mpaka kuingia kwenye mambo ya muziki?
Nimependa tu muziki jinsi ulivyo, kwa sababu ni burudani tosha kuliko vingine vyote hapa ninavyoviona.
Napenda nifahamu msanii gani wa kimataifa ambao umeweza unampenda sana kupita wasanii wengine.
Mimi sinaga ubaguzi kwa sababu wasanii wote ni wasanii wangu, kwa sababu vile vile mimi ni msanii na wao ni wasanii, basi wasanii wote ni wasanii wangu.
Inspire wako ni nani?
Anaye niongoza au labda vipi? Sijaelewa.
Inspire, yani mtu ambaye alikuinspire mpaka hapana, yule role model wako, ina maana yule msanii ambao unampenda sana, unasema huyu natamani nijue kuimba kama fulani, napenda mziki wangu.
Inspire ambaye amenisimamia mimi. Hey. Mimi natamani niwe kama mimi, sitamani kuwa kama mtu mwingine yoyote.
Yeah. Kidogo basi tupe freestyle hapo, tusikie koo lako, tusikie jinsi ilivyo.
Niwadodoshee au labda ndo vivyo tena yani.
Yeah.
Umeona? Da, ni vizuri. Masheri, masheri koko masheri yo. Masheri, masheri koko masheri yo. Hey, penzi langu sio la kuunga unga, penzi langu nimelifunya funya. We mtoto mbona takuja niua wewe? Umoyo umoyo usiufanye poyoyo baby, love you like a sweet bomba.
Yeah.
Ndio.
Ni maana nasikia kwamba unaimba nyimbo za mapenzi sana. Why love kuliko kuimba nyimbo za maisha?
Kipindi cha sasa inatupaswa tupendane, kwa sababu wapo wengi ambao yani walitutangulia pia walikuwa wamebezi katika swala zima la mapenzi. Kwa mapenzi ni kitu muhimu katika hii dunia, hata na Mungu mwenyewe anatupenda kupitia mapenzi.
Yeah. Nikizungumza Sat B, nikizungumza Big Fizzo. Mmoja ni legendary, mwingine ni wanaweza kusema kwamba ni hawa wasanii ambao wa kizazi kipya. Hivi kutokana na muono wako, unahisi msanii gani anafanya vizuri kwenye tasnia ya muziki wa Buja Flava right now?
Wote wanafanya vizuri, nishakwambia awali, kwa sababu wote ni wasanii vile vile ambavyo nilivyo kama mimi msanii, na mimi vile vile nafanya vizuri kama wanavyofanya vizuri kwao.
Yeah. Lakini nimekwambia kwao kwa sababu kwa muda huu kuna beef kati ya Big Fizzo pamoja na Sat B.
Aha.
Mmoja akisema kwamba mimi nifanya makubwa sana hapa wrong, maybe Sat B naye akija akisema kwamba hatutaki kujua yale yaliyopita, tunataka kuona ya sasa. Kivyako upo upande gani? Upande wa Big Fizzo, upande wa Sat B?
Mimi hapo sina la kuongea kwa sababu wale ni mablaza wangu, mablazas like, sijui kama mnanielewa. Na wale ni watu ambao walitutangulia kimziki. Mimi bado chipukizi anda.
Yeah.
Sijapanda niende sehemu kwenye level yoyote kwa sababu bado ndo naanza. Kwa siwezi nikaja kutukana au labda kuja upande eti oh mimi niko upande huu nije nimtukane yule au labda nije upande huu ambaye anamtupia vijembe yule. Hapana. Hivi tunaishi kwa kurespectiana kwa sababu si wote ni wasanii.
Yeah.
Ehe.
Kwa mfano mpaka sasa hivi umeanza mziki, maybe sijui kipindi ambacho kimepita hapo katikati, lakini nataka nifahamu kitu kimoja, kwa sababu kwenye industry upo muda mrefu sana, lakini kwenye mziki unasema kwamba chipukizi ndo umeanza, lakini kwa napenda kifahamu kitu kimoja kutokea kwako. Kwa sasa hivi ukipewa chance ya kufanya collab na msanii hapa nchini Burundi, wazi utaomba wakupe msanii nani ili ufanye naye collab?
Wasanii wapo na wataendelea kuwepo Mungu akipenda. Na kuhusu korabo ni mpaka Mungu apange vile vile.
Hapana, amepatikana managers.
Ndio.
Manager fulani amesema kwamba nataka nikupe msanii, chagua msanii ambaye unafanya naye mziki kwa muda huu ndani ya Buja Flava, utamchagua nani?
Mimi siwezi nikachagua, bali kazi ndio itajichagulia yenyewe.
Kwa muda huu.
Kwa muda huu.
Basi mimi nataka nikulipie.
Unilipie.
Niambie msanii unaweza kusema fulani njoo tufanye mziki.
Mimi bwana.
Naona sasa hivi imekuwa ngumu. Lakini
Wasanii wote wana baba tu, wote naweza nikapiga nao collab tu kwa sababu wote ni wasanii.
Okay, basi ngoja tuachane na hivyo, tuende direct kwenye mziki. Kwenye mziki ili tuende kumaliza.
Ndio.
Kwa sasa hivi kwenye mziki wa Burundi umechangamka, mziki umechangamka sana. Mziki una vishawishi vingi sana na mziki una pesa sana.
Ndio.
Na ili upate pesa lazima upate mwekezaji.
Ndio.
Kwa muda huu sijui kama una mwekezaji au hauna. Sijui kama una mwekezaji au hauna. Unahisi kama huna mwekezaji kwenye mziki, unahisi kwamba kutoboa itakuwa vyepesi sana?
Kuhusu kutoboa kimziki, niseme ni Mungu anaamua kumwachia mtu mkono.
Una msimamizi?
Akasema akampushi mpaka mbele.
Una msimamizi?
Msimamizi ni naye, siwezi nikakataa.
Nani? Nani?
Yupo kabisa, ni producer wangu.
Zisije zikawa kama hizi record label ambazo zimepitikana huku nyuma. Tumeona Fresho na wakina nani wameingia kwenye record label fulani zikawapotosha, vipaji vyao tukaona vinayumba. Hapo nazungumzia MD, MT wrong kidogo miaka miwili mitatu ya nyuma, walikuja wakayumbisha wasanii wakawadanganya. Tuambie record label ambayo imekusimamia kwa sasa ni record label gani, ama ni mtu gani ambaye ni manager wako from today?
Ya mimi kwa sasa hivi, yani lebo sio siri.
Isiwe siri, lakini ikisha kuwa nani ina maana unatupotosha hapo ya.
Utandawazi. Utandawazi sio siri. Ya ambaye ananisimamia kimziki rasmi ni producer Fresho.
Fresh.
Ya niko chini ya usimamizi wa Fresh Beat like.
Usimamizi sio manager.
Ni manager vile vile kwa sababu ananimudu kwa kila jambo la kimziki.
Hata kula, kila kitu, kila kitu.
Kula vyote, kulala, kuvaa, kila kitu.
Au na studio mzee?
Ikiwezekana, kwa sababu nalala kwa ajili ya kazi.
Makazi yako ni studio.
Makazi yangu hapana. Mimi nakaa nyumbani naye anakaa nyumbani kwake.
Tukifuatisha tulivyosikia hata Bongo tulikuwa tunasikia kwamba wasanii wa record label ya Konde Gang walikuwa wanalala studio kama Ibra na wengineo. Siwe na wewe ndo yale yale.
Changamoto hizo ni changamoto za kimziki, kwa sababu mziki ni mgumu. Ili utoboe inakupaswa upambane kadri uwezavyo.
Kwa sasa una ngoma ngapi?
Kama kwa sasa sijaanza kuposti, ndo najiandaa na vigoma vikali vikali, wasubirie goma kali kutoka kwangu.
Lakini una vigogo ambao umeviandaa. Unajua kuimba hip hop?
Hip hop sio sana kivile, lakini sijawahi.
Nataka unipe style tatu za mziki. Mziki una mambo mengi. Kwenye R&B una category ngapi R&B?
R&B una category nyingi kwa sababu watu wanaimba kitofauti. Siwezi nikakwambia eti yani una vipande au labda huna vipande, kwa sababu
Hapa kuna Diamond, hapa kuna Alikiba, hapa kuna Harmonize, hapa kuna Rayvanny, hapa kuna nani huyu mwingine Mario. Wote ni waimbaji wa R&B, lakini kutokana na wanavyoimba wanaimba miondoko tofauti sana na wote wapo ndani ya category ya R&B.
ndio.
Unahisi ni yupi anafanya vizuri?
Kiufupi sisi kama wasanii tunaangalia soko la mziki. Yaani hatuangalii kufanya vizuri kwa sababu kila mtu anataka ushindani na mwenzake. Jua fulani kaacha kigoma kikali na mimi acha niachie kigoma kikali. Lakini kwa hilo mimi sina pingamizi kwa sababu wote wanafanya vizuri tu.
Nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana na nashukuru pia. Ya.
Maswali yangu mazito lakini
Yaani ni mazito ila yana kiaina fulani ambacho yani mtu anaweza kazungumza basi tu.
unajua Kiingereza?
Kiingereza kidogo kidogo, yani kwa mbali sana, sio sana kivile, kwa sababu najua ndio hivyo tu.
Salimia watu wangu tuende kufunga kipindi.
Watu wa Chibu, Chibu De, Chibu Mnyama from Sile.
From City.
Jamani, nawaambieni nendeni mkasubscribe, comment, share kwenye akaunti yake, maana mtapata vingi zaidi, kwa sababu hili ndio limebeba sanaa. Ukikata kusubscribe itakula kwako, kwa sababu utakosa uhondo na kipi kinachojiri ndani ya Chibu, Chibu De Mnyama Sile.
Hello my beautiful people, ulikuwa na mimi Mnyama Simba from City. Basi bila kusita nilikuwa na mwimbaji. Ametupa mengi, ametupasha mengi, lakini bila kusahau akifungua chaneli yake na nyimbo yake itakapodondoka basi nitaweza kumrudisha tena ili tuweze kujua mengi. Nakupenda sana tena, chao.